Mazingira ya kazi ya Kariakoo ilikuwa yaani vile ilikuwa ni mazuri sema, Kariakoo kuna mzunguko, sema tulikuwa tuko wawili. Kwa hiyo ukiuza kiasi fulani unaandika jina lako pale mbele. Kwa ukiuza 50,000 unapewa 5,000. Kwa hiyo pale unapewa 10% tu. Sasa nikaona siku nyingine nikiuza 20,000 30,000 alafu tuko wawili, mwingine anauza kiasi hichi, nikiuza 30 napewa 3,000. Hapo bado sijapanda gari kufika mpaka nyumbani, bado sijanunua chakula, bado mahitaji yangu. Kwa hiyo nikaona haikidhi mahitaji yangu. Kwanza nimekaa nimefikiria, nimeona wakala nalipa mwisho wa mwezi na nikafanikiwa, na nilianza na mtaji kiasi fulani, ikanisogeza mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Kipindi hichi tena cha jua kuna biashara, sababu watu wengi unakuta wanatembea kwenye jua joto ile, wanakunywa juisi ya miwa sana.
Ripoti ya Africa Gender Index mwaka 2023 inabainisha kuwa wanawake barani Afrika wanaunda asilimia 58.2 tu ya usawa wa kiuchumi. Hali hii inaakisi kwa karibu kabisa maisha ya wanawake wengi katika taifa la Tanzania. Licha ya kupiga hatua katika elimu na huduma za afya, bado wanawake wengi wa Kitanzania wanajikuta nje ya mifumo rasmi ya ajira, wakitegemea sekta isiyo rasmi yenye kipato duni na kutokuwepo kwa ulinzi wa kijamii. Katika jiji la Dar es Salaam ambako matumaini ya vijana wengi yamebebwa, tunakutana na msichana Vanessa Lyimo akiwa na elimu ya usimamizi na uratibu wa taarifa. Vanessa ambaye ni mzaliwa wa Arusha aliamua kuhamia jijini Dar es Salaam kwa matumaini ya kupata kazi na uhuru wa kiuchumi. Licha ya elimu aliyonayo, Vanessa amejikuta akiuza juisi ya miwa katika maeneo ya mijini, akipambana kila siku kujitegemea kifedha, huku akikumbana na changamoto za mtaji mdogo, ushindani mkali na kukosekana kwa fursa rasmi za ajira. Hadithi ya Vanessa inaangalia kwa undani pengo la usawa wa kiuchumi kwa wanawake hapa nchini, ambapo hata walio na elimu bado wanapaswa kupitia changamoto kubwa ili kupata nafasi ya kushiriki kikamilifu kwenye uchumi wa taifa.
Mi kwa majina naitwa Vanessa Joseph Lyimo, ni mkazi wa hapa Dar, ila mimi mwenyeji wa Arusha. Mi safari yangu ya elimu ilikuwa nzuri, nimemaliza form 4 vizuri, nikachaguliwa kwenda masomo ya biashara, ila sikwenda, nikaamua nisomee short course secretary. Nilisomea Arusha, chuo kinaitwa Sila College. Nilipomaliza pale ndo kabla hata sijamaliza bosi alikuja kunitafuta mwenyewe. Nikaenda nikafanya interview, nikapita, ndo nikafanya pale kazi.
Bosi ni mtu ambaye ulikuwa mnafahamiana naye kabla au ni mtu mlikutana mkiwa chuo?
Ni rafiki yangu alikuwa anajuana na huyo bosi, ndo alioniunganishia kwake.
Baada ya kumaliza chuo sasa na kufika kule kazini, hali ya kazini kule ilikuwaje?
Kazi ilikuwa nzuri, japokuwa sikumaliza vitu vyote, ila kazi ilikuwa nzuri kwa maana vitu vya secretary nilikuwa ni kwenye stationery. Kwa hiyo nilikuwa navijua kwa sababu nilikuwa nishavisoma. Ila sio vyote kwa maana kuna sikusoma mambo ya embroidery, mambo ya DTF, lakini nisomea tu mambo ya kuuza kadi nini kuprint hiyo. Ila vingine nikavijua mdogo mdogo.
Ilikuwaje sasa ukaacha kazi?
Ni bosi mwenyewe ndiye amesababisha mimi nikaacha kwa sababu alikuwa ananihitaji mimi kimahusiano na mimi nilikuwa sitaki.
Hali ilikuwaje? Tunatamani tujue kwamba vitu gani vilivyokuwa alikuja moja, yani alikuwa anakuambia moja kwa moja au alikuwa anaonyesha ishara au alikuwa anafanya nini kwa ambayo ikafanya kwamba uone bosi huyu ananihitaji?
Alikuwa anakuja moja kwa moja kwa sababu namuelewa kabisa ni hivi, muda mwingine anakuambia hivyo tu, mimi nikaona sitaweza kuendelea, nikaamua niache.
Wewe ulichukua maamuzi gani sasa? Ulimwambia moja kwa moja baada ya kuona vitu vimezidi ndio ukaondoka, au tu baada ya kukwambia hivyo nawe ukaamua tu kuondoka na kuacha kazi?
Nilimwambia ila hakunijibu. Alivyonipa tu mshahara wangu mimi nikaondoka, ila siku naondoka sikumuaga.
Baada ya kuondoka ukaenda wapi?
Nikaenda nyumbani nikakaa kama wiki 3 hivi ndo nikaja kwa ndugu yangu Kuda.
Ehe, lengo la kuja Dar sasa ilikuwa ni kuja tu kutembea au ulikuwa unakuja kwa ajili ya kuangalia kazi zingine au ilikuwa ni nini, na ulivyofika huku hali ikawaje?
Huko nilikuja tu kusalimia tu, yani ku refresh mind tu hivyo yani. Na hivyo nikakaa nikawaza, nikasema bora nifanyie huku kazi, nitafute kazi huku nifanyie. Nisirudi tena nyumbani.
Sababu nikienda kule nyumbani tena, nitakaa tena nitaanza labda kutafuta kazi. Ila bora nifanye huku maisha. Ndio nikakaa nikapata kazi Kariakoo ya kuuza miwani. Nilipofanya nikaona ila haikidhi mahitaji yangu, nikaacha. Nikatafuta na rafiki yangu kazi ya saluni ya dread. Nikafanya kama wiki 2-3 hivi. Nikaona hela yangu, kuna hela ambayo nilikuwa nahitaji, nikapata. Nikafungua wakala.
Mazingira ya kazi Kariakoo yalikuwaje?
Mazingira ya kazi ya Kariakoo yalikuwa yani vile ilikuwa ni mazuri sema. Kariakoo kuna mzunguko. Sema tulikuwa tuko wawili. Kwa hiyo ukiuza kiasi fulani unaandika jina lako pale mbele. Kwa ukiuza 50,000 unapewa 5,000. Kwa hiyo pale unapewa 10% tu. Sasa nikaona siku nyingine nikiuza 20,000 30,000, alafu tuko wawili, mwingine anauza kiasi hichi, nikiuza 30 napewa 3,000. Hapo bado sijapanda gari kufika mpaka nyumbani, bado sijanunua chakula, bado mahitaji yangu. Kwa hiyo nikaona haikidhi mahitaji yangu.
Kwa ukaamua kuondoka.
Ndio.
Na ilikuwa ni mtu tu alikuunganisha au ni mtu ambaye unafahamiana naye?
Ni mtu ambao kaniunganisha.
Ulipofika saluni,
Saluni pia nilikuwa hata sijui kitu kwa kweli kuhusu saluni, dread, kama mimi amenifunza siku moja tu nikaelewa mdogo mdogo mpaka nikajua.
kwa sasa hivi kusuka unajua.
Najua.
Kwa nini uliona wakala? Kwa nini uliamua kufungua kazi ya wakala? Kuna mtu alikushauri au uliona nini kwenye kazi ya wakala?
Hamna mtu aliyenishauri, yani nilikuwa tu mimi tu nilikuwa nawazaga hizo wazo langu, mimi nilikuwa natamani kuwa nifanye kazi ya wakala. Hivyo. Na nikafanikiwa, na nilianza na mtaji kiasi fulani, ikanisogeza mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Ni muda gani toka ulivyotoka kwa ndugu yako?
Na kama miezi 7.
Miezi 7.
Nimetoka kwake.
Kitu gani kilikusukuma sasa kutoka kwa ndugu yako? Ulihisi kwamba sio sehemu salama au ni mambo binafsi tu au ulipenda naye kusogea pembeni?
Unajua kukaa kwa ndugu, yani hautajua kujiongeza. Bora ukae mwenyewe ujue napambana. Kukaa kwa ndugu hata kikombe huwezi nunua. Bora unajua hichi ni cha kwako, hichi ni cha kwako. Kuliko kukaa kwa ndugu, utakaa kwa ndugu mpaka lini? Unakaa na wewe utengeneze maisha yako mapema. Hivyo, hata kukaa kwa ndugu muda mwingine anakuchoka. Bora ujitafute mwenyewe mapema, ufanikiwe uone hichi ni chako. Kwanza nimekaa nimefikiria, nimeona wakala nalipa mwisho wa mwezi. Alafu ndipo hapo natoa hela zangu za matumizi yangu binafsi. Kwa hiyo nikaona kila nikitoa hela ya pale kwenye wakala mimi nitakuwa narudi nyuma. Bora nitafute kazi ambayo naweza nikatoa inaniingizia faida kila siku na nikapata hela yangu hapo ya kula na matumizi yangu binafsi. Ile wakala tu nisubiri mwisho wa mwezi nipewe. Kuliko nitoe kwenye wakala, bora nitoe kwenye juisi ya miwa. Kwa sababu mimi nahitaji na mahitaji yangu ya kila siku. Siwezi kutoa kwenye wakala.
Tuambie, biashara ya juisi ya miwa iko vipi na ulijifunzaje hadi ukaamua kuingia huko?
Yaani mimi nilikuwa tunaona tu nikimwangalia mimi mtu anavyofanya naelewa. Yaani nikimwangalia tu anavyotengeneza hivyo na mimi nikasema ngoja nijaribu. Nimejaribu nimeweza. Na wala sijai kumfuata mtu, hebu nifundishe hivi na hivi na hivi na hivi, hapana. Nimemwangalia tu nikasema na mimi nitafungua. Kumbe nimefanikiwa nikafungua.
Ulivyoanza biashara hii watu walikuwa wanakuona vipi?
Kwanza wananitaka tu Jackie mpambanaji.
Lakini mpambanaji. Hakuna watu labda walikuwa na mitazamo tofauti kwamba huyu ni msichana anafanya kazi hii, kwa sababu tumezoea vitu kama vile wanafanya wanaume. Kwako wewe hiko hakikukusumbua?
Hapana, haikunisumbua. Kwanza mimi sina aibu, nitaonekanaje mimi nasaga juisi, nitaonekanaje mimi hicho kitu sina. Kwa maana sio namuonea mtu aibu mimi nakula nini? Nikimuonea aibu nitakula. Nitafanikiwa. Hivyo siwezi kuona aibu kitu chochote kile.
Kipindi unakuja Dar na kuamua kubaki na kila kitu, wazazi wako walilipokeaje hilo swala na wao wanaunga vipi juhudi au wanakusapoti vipi kutokana na kitu ambacho unakifanya hapa?
Mimi mpaka kuja hapa Dar, wazazi wangu walikubali. Walivyokubali, wakaniambia pambana, huko ni mjini, usidanganyike. Magonjwa ni mengi, matapeli ni wengi. Kwa hiyo kama umeamua kupambana pambana, uje tusaidie siku baadaye. Nikamwambia sawa. Babangu engineer, mamangu anafundisha mambo ya kompyuta.
Mpaka hivi sasa kwa jinsi wanavyokuona, mwenendo wako, biashara zako zinavyoenda, Wameshakwambia chochote kile kutoka kwao? Ushasikia kitu chochote kile kutoka kwao?
Mimi chochote wanachoniambia mimi tu niambia tu nipambane. Wanachoniambia nisikate tamaa. Hivyo. Yaani nisiwe mvivu. Kipindi tena cha jua kuna biashara. Sababu watu wengi unakuta wanatembea kwenye jua joto ile, wanakunywa juisi ya miwa sana.
Kuna urahisi au ugumu kiasi gani wa mtu ambaye anayetaka kufanya biashara unayoifanya wewe?
Kama ni mvivu hataweza kusaga. Kama anaogopa hataweza kusaga. Yaani ugumu wake tu labda kama ni ule mvivu wa kuamka asubuhi mapema, kwa maana juisi inatakiwa yaani saa 1 iwe tayari. Inatakiwa amka saa 11, saa 12 kulingana unapokaa. Uwai, kuna kuandaa kuparua miwa, kwenda kutafuta viungo nini kama unaviandaa jioni, mafuta kama unatumia umeme au generator, hivyo.
Changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe hasa kwa ujumla katika biashara yako? Simaanishi katika biashara kukua, namaanisha katika shughuli zako za kila siku pale ukiwa unafanya biashara ya miwa. Labda wewe ni mtoto wa kike, na je, wateja wako wengi ni wanawake au ni wanaume, na kuna hali yoyote ile labda ambayo inakufanya ujihisi kwamba hauko salama au hauko sawa kuendelea na biashara hii?
Wateja wengi kwanza ni wa kiume, kwa maana wanapenda kuomba namba. Namba. Na unaweza kaa na usipotoa namba wanakuganda. Sema ni ile tu unaweza ukampa mtu kwa kumridhisha, akiondoka basi umempotezea. Akitafuta unamblock. Kwa maana unaweza ukamnyima, unaweza ukafukuza wateja. Ila unaweza, yani ni akili kichwani mwako mwenyewe. Kama utaamua kumkubalia au kumkataa, lakini sio vizuri. Hivyo tu unaenda nao kama jinsi wanavyotaka. Mimi hamna karaha yoyote niliyopata kwenye biashara yangu kuanzia nimeanza. Mimi napata tu furaha kwa maana inaniingizia kiasi changu ambacho nakihitaji. Hivyo. Na sijawahi kupata, na mimi namshukuru Mungu mimi hapa sijawahi kupata loss kwa juisi ya miwa. Na saga inaishi.
Malighafi mnazozitumia mnazipata wapi? Kwa maana tuambie sasa mchakato mzima mpaka unafikia hatua ya kumpa mteja wako juisi. Unafanya miwa, unatafuta vitu gani, lazima unatakiwa uwe na kitu gani na kitu gani ili mradi uweze mpaka unafikia hatua ya mwisho ya kumpa mteja wako juisi.
Hapo cha kwanza kabisa unanunua miwa. Miwa yako unaiandaa mapema. Alafu vitu vya kuweka ni tangawizi, ndimu, passion, kama una machungwa unaweka. Kuna glasi, kuna chupa, kuna ambao wanataka kubeba na kuna ambao wananywa hapo hapo. Hivyo. Pia kuna barafu. Ukishamaliza kusaga kuna barafu unaweka ndani ile ya baridi. Pia una yaani unasaga pia kwa hali ya usafi. Kwa maana ile maji unaweza kupata kama kuna vile water guard unaweka. Kwa maana kuna watu wengine wanasema wanaumwa na tumbo kwa maana ni maji ya bomba haya, wengine hawapatani nayo. Ukiweka hiyo watu hawasumbuliwi na tumbo.
Kwa sasa unaishi na nani hapa Dar es Salaam?
Naishi na mdogo wangu.
Mdogo wako. Naye anafanya nini?
Ndio nimemweka hapa anisaidie kuuza juisi ya miwa, mimi nakaa pale kwenye wakala. Mimi malengo yangu ili nije kuwasaidia wazazi wangu baadaye. Hatuna maisha mazuri sana, sio mabaya sana, ila mimi napenda baadaye wazazi wangu waje wanifurahie mimi. Yaani waone kama wana mtoto. Yaani wasije wakajuta kwanza kunilea mimi, kunisomesha na kunizaa. Hivyo. Na napambana kwa ajili ya wazazi wangu na pia kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Yaani mimi natamani nije kufungua wakala kubwa sana. Hata ikiwezekana niwe wakala mkuu. Kwenye juisi mimi kwa kweli kwenye juisi ndio yaani nilipofikia hapa, kwa sababu sijaanza muda mrefu kwenye juisi. Kwanza nategemea nije hata kuwa na mashine mbili tatu niwaeke na watu hapo wanisaidie kufanya. Hivyo.
Naitwa Joyce. Vanessa ni sister yangu, namsaidia katika biashara ya kusaga juisi, namsaidia kuchota maji, kuuza juisi na vingine. Changamoto wateja wenyewe wa kiume, kimfano wateja wa kiume ni wasumbufu sana. Na unaongea nao vizuri tu. Kama mteja unaongea naye vizuri, maana mteja ni mfalme. Dadangu ni mtu mwenye upendo. Mwenye upendo, anajua kujali, anajua kukea. Namuona kama mpambanaji, maana mwenyewe amenifundisha kupambana.